Na fununu ambazo zilisambaa kwamba umeachana na mke wako ni kweli kwamba amerudi kwao Mombasa?
Hamwezi kuniingilia.
Hamna mtu anakuingilia, lakini sio za kwako.
Kama hauna stress, chizi.
Abdu, habari ambayo ilitoka kama miezi miwili kama sijakosea kwamba ndoa yako imevunjika.
Usifanye hivyo mzee bwana.
No, unajua sikiza kwambia yale.
Haya mambo ya familia.
Hamna cha familia.
Yep.
Countdown ya Amplifier on air with Millard Ayo. Mimi naitwa Millard Ayo, niko na bana Mishumaa na Sherikoko hapo. Unajua bana, eh? Yo!
Uko na mishumaa.
Shiriki huko.
Yo! Bana, kwema wazee?
Kwema.
Mambo yanaenda?
Alhamdulillah, kwema.
Bana, karibuni sana.
Shukran sana.
Asante.
Bana, nimefurahi kwanza kama mmeachia mafataki yote kwa wakati mmoja hivi. Yaani yamefululizana. Mipango ya Kings Music najua ni mikubwa, ni mingi sana. Abdu, kwanza na wewe, najua ulikuwa kimya kidogo, yani umerudi sasa hivi. Hii ni kubwa sana bro. Hongera sana kwa hiyo kwanza.
Shukran sana, shukran sana.
Leo nilikuwa nasema, nilimwambia mtu mmoja mdau mkubwa sana wa muziki Tanzania. Nikamwambia bana, naenda kukutana na Abdukiba. Akaniambia bana, mimi najaribu muulize. Hivi unajua ameimprove sana, amekusifia kichizi. Akasema umeimprove kinoma. Yaani Abdukiba aliyetoka kwenye Sherikoko sasa hivi ni tofauti kabisa na Abdukiba wa nyuma. Yaani umeimprove kichizi kwenye uimbaji, anasema kwenye vocal.
Oh yeah.
Ulipita shule kidogo au training?
Of course, chuo cha mziki si eti chuo cha mziki. I mean Kings Music si chuo cha mziki.
Ah, okay. Chuo cha muziki Kings Music fresh kitu.
Wamenipika upya na wakajaribu kunizaa upya kwenye upande wa mziki, na ndio maana ukaweza kuona nimerudi kama vile nilivyorudi kwenye Sherikoko.
Kweli? Ukisema amekupika wale walikufanya nini yani?
Nimeambiwa kwamba mziki ambao nimeufanya kwa muda mrefu na nahitaji kuwaonyesha kwamba mafans nimebadilika au vipi, niko kwenye chuo cha mziki, nitawabadilisha vipi mziki.
Yeah.
Kwa hiyo nikatafutiwa style ambayo natakiwa kufanya, nikarudishwa kwenye style ya kama hivi ulivyoona nimerudi nayo ya Sherikoko.
Yeah.
So yani revolution ambayo imefanyika kupitia Kings, kunitoa huku kuniweka kwenye mziki mwingine.
Okay. Okay. Vocals ulikuwa unazifanyia training kwa kiwango fulani?
Sisi mazoezi every day tunafanya kwa sababu tupo kwa muda wote tunapiga mazoezi.
Na Sherikoko nimejaribu kucheki kidogo, nimejaribu ku Google, wanakuja watu, sio wanakuja nani, jamaa mmoja wa Egypt na nini na nini, Sheri lakini jina. Sherikoko ilikuwa inamaanisha nini?
Sheri si like mwanamke mzuri, Sheri.
Okay.
Yeah. Yeah.
Nadhani alimaanisha, unajua chérie ya French means kwamba mpenzi, lakini wa kike.
Okay.
Hata wa kiume mtu unaweza kuitumia hivyo. Kumuita mtu mpenzi. Kwa hivyo Chérie Coco ni jina ambalo alihisi kama linapendeza kuita.
Itakuwa ni title nzuri yani kwa wimbo.
So alivyoimba, unajua katika muziki sana unaweza kufanya chochote.
Yeah.
Kwa hiyo jina nadhani limetokea tu katika Chérie Coco.
Coco. Basi safi sana. Dunia nzima nimezunguka na umezunguka kote mzee, majibu hakuna. Ukagundua uwepo wake ndio ulikuwa uzima wako. Mimi leo nataka nicheze na lyrics zako tu, mashairi yako tu mzee baba. Bwana Ali Muyenjo wa Mayai Kiba.
Zegamba.
Bwana, Mshumaa ni bonge moja la ngoma kusema ukweli. Na sisemi kwa sababu uko hapa, nilikwambia before.
Asante.
Na video pia ni nzuri, huwezi kujua kama hata imefanyika Zanzibar, simple na nini na nini.
Zanzibar.
Mshumaa kwanza ilirekodiwa mwaka gani?
Mshumaa na miaka mitatu na nusu labda na kitu hivi, lakini uhakika kabisa ni miaka 3.
Miaka mitatu.
Yeah, tulianza kwa na beat fulani hivi, tukawa tunaimba imba tunaimba imba, afu miaka kama wa pili hivi, mwaka wa pili tukaenda tukarekodi, tukawa na demo pale, tukaimba imba nini na nini.
Yeah.
Unajua kuna record sometimes tuna record tunapata mzuka, tukiona this is serious now, tukaimalize tu. Mimi huwa na rekodi afu naacha nyimbo nyumbani. Kwa hiyo tukaona tulivyomaliza nini basi, lakini ilichukua kama miaka 3 hivi.
Okay. Na kuna mistari gani ambayo actually kwa in general Mshumaa ina asilimia ngapi ya maisha yako sasa hivi?
Ni nyimbo ambayo nilifikiria. Unajua mimi muda mwingi nafanya muziki lakini nahakikisha naimbia watu ambao kila mtu ambaye anaweza akasikiliza muziki aka understand kwamba situation hii inaweza ku happen na yani ina based on true story ama ni true story.
Yeah.
Lakini kitu ambacho nafikiria sana ili nisimdanganye msikilizaji, Ili iwe rahisi nyimbo kuingia katika akili ya mtu, kwa sababu anakuwa anaona kwamba can be true, can be, yani inaweza kutokea na nini, unaelewa?
Yeah.
So ndo maana unakuwa unafanya vitu kama hivyo.
Okay. Na mistari yake baada ya hii ngoma kutoka, baada ya fununu kutoka kwamba umeachana na mke wako na nini, watu wameunganisha. Imekuwa ni rahisi kwa mashabiki kuunganisha na kuona jamaa anaomba arudi bana.
Ha.
Unaizungumziaje hiyo?
Mke wangu alikuwa mpenzi wa hii nyimbo.
Alikuwa mpenzi wa ngoma.
Alikuwa mpenzi sana wa hii nyimbo hii, na nadhani kabla hata sijamuoa hii nyimbo ilikuwepo.
Ah, okay.
Na uhakika upo na video ziko, so kama kuna mtu anafikiria hivyo ni uongo mtupu.
Ah, okay.
Yeah.
Na fununu ambazo zilisambaa kwamba umeachana na mke wako ni kweli kwamba amerudi kwao Mombasa? Najua mashabiki wana kiu sana ya kusikia kutoka kwako Bwana King.
Eh bwana.
Maanake siku zaidi ya 500, siku zaidi ya 560 nilikuwa miongoni mwa waalikwa kwenye harusi ndugu yangu, na nikapiga zangu kanzu fresh kabisa pale.
Eh bwana.
Tutoe wasiwasi kama kuna kutoa wasiwasi.
Okay. Shida iko wapi sheikh?
Hamna shida bro. Ali Mayai, hamna shida.
Hamna, hatuna maelewano mazuri, lakini sasa hivi tuko sawa. Lakini yuko kule kwa sababu anafanya kazi.
Kwa muda gani ilikuwa?
Why do you want to know?
Maswali machache ya mwisho bwana King.
Hapana, sio lazima. That's too personal bana. Mambo gani?
Mmesuluhishwa sawa, two person, lakini harusi yako ilikuwa ya kitaifa bro.
Yeah, ndio.
Ndoa yako ilikuwa ya kitaifa.
Tulitaka tusherehekee na nyinyi.
Ilikuwa live kabisa kwenye TV, tulifurahi.
Lakini ndio tulitaka kusherehekea na nyinyi, lakini sio maisha yetu tunaishi vipi?
Najua ndio maana taarifa za kuvunjika zimehuzunisha watu. Ndio maana nataka utoe kidogo ufafanuzi.
Wewe nani anakuambia mambo yamevunjika na nini?
Mitandao ipo bro.
Sasa si mitandao imekuambia.
Si ndio maana leo mimi niko na wewe, nataka nisikie kutoka kwako.
Then ukiuliza mitandao ikupe jibu sasa, sio mimi.
Mitandao haiwezi kunipa jibu.
Of course.
Bwana Ali Mayai niko naye leo live.
Ndio mimi nimekuambia katika ndoa kuna mitihani mingi.
Ni kweli.
Unaelewa? So muda mwingine kuna mnapigizana maneno, muda mwingine mnacheka, muda mwingine mambo yanaenda vizuri, mengine hayaendi sawa. Ni vitu vya kawaida.
Ya kawaida. I understand.
So sio vitu vya kuvitolea macho au kuvinini, kuvi-entertain. Haina maana kwa sababu let's say mimi nakwambia mke wangu kafanya hivi na hivi na hivi, na kesho kanikuta naye, utafanyaje?
Man.
Unaelewa? So yeah, ni mitihani ambayo ipo katika ndoa, ni mambo fulani tu ya kawaida.
Okay, kwa tusiwe na wasiwasi. Kila kitu kiko fresh.
Yeah, of course.
Ndoa iko pale pale yani. Ndo ukubwa, ndo kikubwa hicho.
Tuache, tumwachie Mungu.
Bwana, Mei 19, 2016 ulisaini mkataba na kampuni ya Sony Johannesburg. Moja ya vitu ambavyo vilikuwa kwenye mkataba ni kampuni hiyo ya muziki duniani kusimamia pia video zako na mambo mengine kwenye kazi. Dili bado iko pale pale.
Yeah. Iko pale pale.
Okay. Na wanafanya kila kitu kudistribute duniani na okay.
Kote.
Sawa sawa, mzee wa pence.
Lakini pia kuna rules ambazo ziko tofauti kidogo. Hii nyimbo yangu ya Mshumaa niliamua kuweka katika account ya Kings Music, which is niliwaomba nikamwambia kwa sababu nataka ni promote Kings Music, so at least watu waweze ku concentrate na Kings Music just for some time na nini, basi hivyo.
Okay. Okay.
Yeah.
Oh, okay, sawa. Kumbe na kwenye mkataba maelewano pia lazima ngoma zako zipitie kwenye akaunti yako. Hiyo ya Sony.
Yeah. Account yangu kuna Vivo na YouTube.
Okay. Sawa.
Yeah.
Bwana Abdu, umekaa kwenye mdundo mmoja na jamaa mmoja anaitwa G Warawara.
Naam. Au KG
Noma na nusu yake mwanangu mwenyewe. Amepita fresh kabisa, yani ameongezea nyama nyingi sana pale. Ilikuwa ni wazo lako kumleta pale juu?
ilikuwepo ni wazo la uongozi, kwa sababu baada ya kuwa tumeweza kufanya kile kitu, tulihisi kuna kitu kinatakiwa chingine. Wakakaa chini uongozi wakafikiria, akiwepo na mzee baba, tukaona humu jina lako humu atafiti na ni mtu ambaye anaweza kufanya kitu chingine tofauti sana. Kwa maagizo akatoka akatafutwa na akaja akakuta ngoma kibao tu pale. Ila ile nadhani mwenyewe pia aliridhia.
Ayo, okay, alipewa option ya ngoma nyingi.
Ipi anaweza akakaa.
I think ngoma mbili sio?
Ngoma mbili.
Akachagua ile.
Okay.
Ilikuwepo ni moto.
Moto sana mzee baba. Na nimepewa pia za chini chini kwamba bana ile Sherikoko ni trailer tu, kuna kama vyuma vingine vitakuja, yani aste aste.
Sasa wewe ndo unatisha watu. Wewe unatisha watu.
Bwana Muye Njwa Akiba.
Kwani wewe hutaki watu waogope bwana Ali?
Sisi hatutaki kutisha watu, tunataka tuwafurahishe.
Of course sisi tunataka kuwapa burudani.
Eti watisha watu. Bana.
Ali, kwenye moja ya comments za Mshumaa, ngoma yako ya Mshumaa, kuna shabiki amekusifia sana, akasema kwa Alikiba hatuoni pesa kwenye video, hatuoni drugs, hatuoni wasichana ambao hawajavaa nguo vizuri, hatupati autotune, wala hatuoni expensive things. Ni kitu ambacho umekuwa ukikiwaza ama ni kwamba umekipiga kabisa marufuku, yani hautotaka kukiona au nini?
Kuna vitu vingine ambavyo napenda nisionyeshe, lakini hela nadhani tulifanya katika Seduce Me, lakini those zilikuwa fake. Unakumbuka wakati nimetoka na yule dem, tumetoka kurob huko, tumekuja na hela nyingi pale tukaweka kitandani na nini na magani na nini.
Yeah.
Yeah, lakini video zinakuwa expensive sana, sio tu kusema uonyeshe video expensive, lakini video inakuwa expensive kutokana tu na production yenyewe na nini na vitu, maandalizi, setup za nini.
Yeah, alimaanisha kwenye expensive, yeah, alimaanisha kwamba hauoneshi ndani ya video.
Na muda mwingine yeah, lakini expenses zinatokana na video yenyewe production, kwa sababu vyote hivyo vina including hizo expenses za video, kwenye models na nini, sehemu nzuri, let's say gari, or burning something kama simu unaivunja, unaelewa, labda TV nini, unaelewa, vitu kama hivyo.
Sawa. Yeah. Yeah.
Maybe in the future, lakini sijafanya bado na sijafikiria, ila kila kitu kinatoka kwa director. Unamwangalia director, unampa idea, anakupa script na maybe anakuadvise kitu, anakuambia labda unaonaje tukifanya hivi na hivi. Kwa hiyo wewe unakuwa unapewa option and then unachagua.
Okay.
So unapochagua ndo kila kitu kinatokea. Na alafu vile vile video pia nyimbo inaweza kukufanya ukafanya video expensive, ama vile vile nyimbo inaweza kufanya ukafanya video cheap. Sio cheap lakini nzuri. Umeelewa? Yaani video rahisi, I mean, sisemi cheap la, kwa bei nini, kwa bei rahisi, lakini video ambayo ina standard yake ya nyimbo. Nyimbo zingine hazihitaji video expensive kutokana na maudhui yaliyokuwepo ndani. Yeah.
Kwa kusema ukweli kidogo, ngoma nyingi za wasanii wa Nigeria zimefanya vizuri sana kwenye mataifa, kwa mfano kama Uingereza na Marekani.
Machache na nini, yeah.
Na ni mjadala ambao ni mpana na kila mmoja na mawazo yake. Wengine wanasema pengine labda Tanzania imekuwa ngumu sana au inachukua muda mrefu kufika kule, labda kwa sababu ya lugha tunatumia na vitu vingine kama hivyo. What's your take?
Me I think connections too. Connections, to be honest. Wa Nigeria wamekuwa everywhere. Yaani wamezagaa yani wa Nigeria, unajua connection yao na the way tu walivyo, wanapenda vya kwao, uzalendo wanao wa Nigeria. That's why unapoona unatokea chochote, let's say mimi ni diss Nigeria now, ni wa diss tu, niseme tu ni diss Nigeria sasa hivi. Hata yule Nigeria ambaye niko naye fresh, mshikaji wangu, atanitukana mimi au atani mind yani, unaelewa?
Kama Bada Boys kwa AKA.
Yani, ni lazima tuwe na umoja ndio tuweze kufika. Unajua umoja wao zinakuwaga ni nguvu, na wa Nigeria mpaka hapa wapo, ujue wako wengi kila sehemu, so population yao inawasaidia kutangaza mziki wao, unaelewa? Na tuna watu pia sisi pia wa Tanzania, wa East Africa, tuna watu pia wako nje, lakini ule uzalendo kidogo sio kama wa Nigeria, tumetofautiana kwa sababu kwanza kabisa licha tu ya kutumia lugha, wako advance yani kuna mambo ya productions na nini, kwa sababu hata siwezi kusema kwa ubaya ama kwa nini, lakini they know how to use them, they know how to do it. Wana vitu yani creativity yao yani ni kubwa, unaelewa? Sizungumzie katika upande wa wasanii, nazungumzia ni production, unaelewa?
Sawa.
Mimi natamani tuweze kuwa na directors wetu waweze kutengeneza mziki mzuri ama video nzuri na nini, ili tuweze ku compete nao, lakini lengo sio ku compete, ila at least tuonekane na sisi tunafanya ya kwetu mziki wetu, lakini pia quality ambayo inayohitajika katika kiwango cha kimataifa. Mi I'm sure 100% tuna directors ambao wanajitahidi tu, lakini kiukweli inatakiwa waongeze juhudi ili tuweze kupata zile quality ambazo zinahitajika, zile za international zaidi.
Okay.
Umeelewa? Yeah. Tunapigiwa video zetu hapa hapa Kiafrika Afrika na nini. Though if you want a video, labda ukafanya UK na director wa UK au ukafanya na Nigeria. Mimi sisikii sawa kufanya na Nigeria kila siku.
Okay.
Lakini muda mwingine unalazimika kutokana na equipments na nini, better quality ambayo unahisi itakupeleka mbali na nini. Lakini tunao madirectors wazuri sana, ila juhudi tu ikiongezeka na wasome, wanunue vifaa, wajaribu kuja, yani wajaribu, at least wajaribu kama wanavyojaribu wengine.
Okay. So mawazo yako yeye yamekuwa zaidi pia kwenye video na ubora wa production.
Ni ubora tu.
Lugha sio tatizo kwako.
Sound, international sound ni important. International sound ni important, very important. Yani mziki unatoka umejaa, umefunguka mziki. Lakini sisi tunajaribu. Unaelewa? Sisi tuna yani tunasuasua.
Okay.
Kikweli.
Lugha kwako sio tatizo.
Lugha no, tulikuwa tunapenda Lingala before, mziki wa Lingala, lakini we don't know how to speak.
Yeah.
Umeelewa? Lakini mziki wote mzuri mzuri. Ushasikia ule nyimbo gani iliiti ile?
Gangnam Style.
Imagine. Umeona? Umeiti hiyo Gangnam Style na nini ile nyingine ile.
Hata tukimkumbuka nani huyu?
Nyimbo nyingi za lugha tofauti tofauti.
Hapa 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 hapa.
Cabo Snoop.
Hatuelewi, lakini mziki sio lugha. Mziki ni feeling tu. Ukipenda tu the way inavyopiga na nini na nini, ni feeling tu ambayo itakuchukua katika mziki. Kwa hiyo mimi naona mziki hauna lugha. Sema connection pia muhimu.
Okay. Okay.
Connection, mtu anakuchukua, bwana mtu wetu tufanyie hivi ngo na vitu kama hivyo, labda mtu fulani na nini. Yaani wao wawe proud na sisi. Sisi ndio tuna watu wao.
Okay.
Kama kuna watu East Africa wako nje huko, kuna connections zote, let's compete them huko, sio hapa. Hatushindani hapa, automatically itakuwa ni competition tu. Msanii wa Tanzania, yuko msanii wa Ghana, Nigeria, Cameroon, wako katika chat moja na Drake na nani.
Yeah. Yeah.
Inapendeza.
Sony ni kampuni ya kimataifa na wamekuwa wakifanya kazi na watu kama kina Chris Brown, John Legend, wamefanya watu kibao pale.
Yeah.
Toka umeanza kufanya nao kazi, umeona improvement yoyote kwenye wao kukupeleka zaidi kimataifa, kukusaidia zaidi kupeleka kimataifa?
Yeah, improvement, of course yes, nimeona kuna hizo kazi zimekuja nyingi sana za collaboration na nini, lakini kila kitu kina process yake, japokuwa nimechukua muda mpaka sasa hivi. Ila kuna misunderstanding ambazo zilitokea before, na kuna vitu ambavyo nilitakiwa nifanye na wenyewe pia walitakiwa wafanye in order tufanikishe hivi vitu vyote vya mambo ya collaboration na vitu vingine.
Yeah.
Lakini so far tuko vizuri. So usishangae ukashangaa Alikiba ametoa nyimbo na mtu fulani. Ni Sony tu atakuwa ameshughulikia vitu vingine.
Okay. Ah, okay, sawa. Bwana Abdu, mzee baba, Shwanga.
Naam. Fresh.
Bwana, sisi sasa hivi hatuna tuzo Tanzania hapa.
Na ni tatizo sana.
Na ni tatizo pia. Toa tuzo zako wewe leo kwa nyimbo zako bora tatu za mwaka 2019
Nyimbo zangu bora.
za Bongo Flava. Hauruhusiwi kujitaja lakini.
Mimi sipo.
Wewe haupo.
Okay. Wimbo wangu bora ya kwanza kabisa Mbio.
Yeah, mbio. Kama kawa kama dawa.
Kama kawa kama dawa.
Yeah.
Ya pili nitaiweka Masozi.
Masozi,
Yeah. Ya tatu nitaipa Rumba.
rumba. Nyumbani mle mle mle, hamna kutoka nje ya reli.
Yaani nyimbo zingine hamna.
Ni nyimbo ambazo mimi zipo nyingine, ni nyimbo ambazo wewe umesema bora zangu.
Za kwako okay. Hatuwezi kuingilia single, hatuwezi kuingilia.
Mimi ni nyimbo ambazo hizo nikikaa sometimes nazisikiza hata mimi mwenyewe.
Tutafanya makosa sana tukikuingilia. Au ni marafiki yako bwana.
Kwa ni nyimbo ambazo mimi zinanikosha, yeah.
Okay, Golden Sugar.
Ila sana sana Mbio.
Mbio.
Noma sana.
Ali vipi wewe?
Mimi bwana hamwezi kuniingilia.
Hamna mtu anakuingilia, lakini sio za kwako.
So yeah, nyimbo ya kwanza bwana, mimi bwana katika mwaka huu Koko.
Shere.
Kwanza kabisa
Sheriko. Ehe.
Sheri Koko, naweza naomba ni describe kidogo basi, nielezee kidogo.
Sawa. Elezea, funguka mzee baba.
Abdukiba amenikosha sana mabadiliko yake ya sasa hivi.
Yeah.
Japo kuwa anasema tumemwelekeza, lakini huwezi kuelekezwa bila kuwa na skills kama zile.
Sawa.
Unaelewa? Vitu vingi ambavyo amefanya mle ndani ni vitu ambavyo vipya sana.
Yeah.
Na amekubali ushauri, amekubali kwamba ni kweli anatakiwa kubadilika, kwa sababu ukiangalia Kings watu wote wanaimba pale, hakuna hata mtu mwenye style fulani ya kama hizo alizofanya yeye Abdukiba.
Yeah.
So anakuwa unique fulani hivi. Na hata hivyo Tanzania mziki huu alofanya Abdukiba, wachache sana. Wachache sana ambao wanapiga zile ngoma zile, ni competition yake ni iko chache. Yani hana competition yoyote yani katika mziki huu ambao ameutoa. Ni mziki mzuri. Ya pili kiukweli wa nyimbo ambayo nimeipenda kweli, kuna nyimbo moja ya Karen, msanii wa nani?
Mtoto wa Gardner.
Gardner. Inaitwaje ile nyimbo? Ni ile Wanza shikamo mapenzi.
Ipi mpya ama? Eh.
Lamu wako na ujuaga mwenyewe. Naipenda. Kwa hivyo nahisi kama ni nyimbo ambayo inastahili kupewa tuzo pia. Vile vile Rumba pia amefanya vizuri sana kiukweli.
Yeah.
Okay. Bana Sheri Coco, hiyo ngoma mpya ya, I mean ngoma ya mwaka ya Alikiba anayozungumzia. Video nimeona mapikipiki manini. Kwanza location ni wapi basi?
Boti hujaona boti?
Sijapagundua. Ni director mwenyewe anasimamia mchongo.
Yep.
Location ilikuwa ni Sabasaba. Tulijaribu kuiandaa ya palifanywa maandalizi
Acha. Pale tu bwana.
Tume pale tu.
makubwa ya,
Pamebadilika.
Karibu na maskani sio?
na ndio maana pakaweza kuonekana pako tofauti.
Noma sana. Eh?
Palifanywa maandalizi makubwa na ndio maana umeweza kuona pameonekana pako tofauti. Credit ziende kwa timu nzima ya Kings Music waliweza kusababisha
Za video.
Director Rock Shot.
ni wote, kwa sababu wanaanza uongozi afu tena anafuata director alokamilisha kazi.
Rock Shot tumefanya vizuri.
So yeah.
Hai bwana, safi sana.
Na wote walioshiriki unajua wameleta ushirikiano mzuri. Na unajua wakati nafika pale nimeona tu watu wengi wengi tu wako busy nini na nini. Alafu mimi nimeenda tu kwa sababu nimeambiwa lazima uende ukaangalie, nikaona okay sawa, mimi basi acha nitakuja, ila shida. Sikutakiwa kuja kwa sababu niko tight kweli kweli rafiki yangu. Ila nikaona Mdedula pale single, hata ni mind. Wacha nikaangalie kazi yake.
Sema watu wamekubali ulivyocheza mle ndani.
Nakwambia wewe acha tu.
Wamekubali sana.
Wewe acha tu.
Yaani mimi
Sina hata haja ya kuingia pale. Lakini sasa nilipoingia pale, mzee baba, nilipofika pale ndani bwana, nikajaribu kuwa kama timekeeper hivi. Unajua katika video hakuna kitu cha msingi kama kuokoa muda. Kwa sababu unaposhoot chochote kinaweza kikatokea. Mvua inaweza kanyesha, jua inaweza likapotea, mara unaweza kutoka kitu fulani, unajua umeme ukakatika, mara kutafuta majenereta na nini.
Yeah. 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 Yeah.
So nilikuwa busy kwa style hiyo, nilikuwa napanga watu bwana wewe serious na nini. Sasa
Alishughulika kama director licha kuwa ameamwaga mule
Alihangaika eh?
baada ya kuona sasa video inafanyika nini, sasa ndo nikaanza kupata vision kabisa hii video inatakiwa iwe vipi.
ale.
Sasa nikaanza kupanga watu, nikamwambia fanya hivi, single vaa kitu fulani, kuna Noeli pale stylist,
Yeah.
Yeah.
alikuja na timu yake.
Eh.
Sasa mimi nikashauriwa kwamba ni lazima niingie pale nipige kile kipande ambacho, kwa sababu ile ilikuwa ni intro tu.
Intro ya.
Intro ambayo ni katika mazoezi tulikuwa tunapanga jinsi gani Abdu apige ile intro, wakaona bora waiache vile vile.
Yeah.
Kwa sauti yangu ilikuwepo pale. Baada ya kupiga ile na nini, nikaingia, director ambaye usitoke. Kaa hapo hapo. Usitoke. Kama sasa mimi sishaimba hapa hii kipande basi nitoke.
Yeah.
Kaniambia wewe usitoke, kutoka haikai vizuri. Basi na mimi ndo bwana nikageuka dansa bwana.
Yeah.
Ukaja.
Madansa pia akaanza kuniletea ajira. Sasa huyu vipi huyu jamaa rafiki yangu?
Chukua nafasi.
Sababu nikawafunika funika na nini? Nimecheza nimevunja.
Jamaa wanajitamba.
Unaona? Kwa hiyo ni vitu ambavyo nimeleta utofauti kweli kweli yani. So yeah, nilienjoy sana katika ile video na nimefurahi imetoka vizuri na it's one of the best video that I have seen katika mwaka huu.
Kafunika. Yeah.
Kwa video ambayo nimeipenda kiukweli. Ni creativities ambazo zilitumika mle ndani, na watu walivyojituma, na jinsi Jinako alivyoonyesha.
Yeah.
Kiukweli ni mtu ambaye ana switch katika kila mood yani, unaelewa?
Kila sehemu yupo ya.
Yani kila mood ambayo kuna mood ya furaha, mood ya nini, yeye yuko fresh.
Napenda sana energy yake katika kufanya kazi.
Pia ametusupport sana toka hata wimbo tumetoa, tumeshiriki naye interview tofauti tofauti.
Ni jamaa poa sana Jinako.
Okay.
Yaani amelivalia kofia pia.
Wewe unakumbuka kipindi kile tunakuja kufanya interview Seduce Me.
Yeah.
Was it Seduce Me? Ilikuwa Seduce Me siku zile Jinako ameingia, ameperform. Amefanya ya kwake.
Of course seduce me, yeah.
Ameingia anachana hivi katika.
Seduce, yeah.
No, hajawasiliana na mimi. Lakini imeonyesha jinsi gani kwamba yeye ni mwanamuziki. Yeye ni mwanamuziki kweli kweli. Umeelewa? Ameonyesha bwana, mimi I can do this, I can do this. Unaelewa? So ni kitu ambacho alini inspire. Kama unavyo inspire mzee.
Kama unavyoni inspire mimi mwanangu.
So yeah.
Nakukubali sana. E bana, MOFaya imeishia wapi?
Mofaya kuna vitu ambavyo vilitufanya tusimamishe kidogo kwa sababu ya kisheria kidogo, na vile vile tayari tunamshukuru Mungu tunaenda vizuri, tunafuata sheria. Mzee wetu Magufuli, Mheshimiwa Rais kama anavyoagiza na nini. By the way, ningependa kumpongeza kwa kazi ambayo ameifanya. Mheshimiwa naona kama amefanya kila kitu na anahitaji muda mwingine tena muongezee, kwa sababu yani mimi kama Mtanzania na haki ya kusema na haki ya kuchagua kwamba kiukweli mheshimiwa amefanya vitu vikubwa na anastahili sifa, na nadhani ni rais wangu, my favorite rais toka nimeona mpaka sasa hivi, japokuwa wengine walifanya kazi kubwa sana, lakini so far tunaenda vizuri. Ya ni hivyo tu kiukweli.
Kuna vitu gani ambavyo umevifanya unavikubali zaidi?
Bana, kwanza kabisa tunaheshimiana. Kwa hiyo tunaheshimiana sana. La pili, watu wanafanya kazi. Nimeona kuna watu, of course maisha ndio siku zote yako hivyo. Leo kuna kupanda na kushuka. Nasikia kuna watu walikuwa wanalalamika mwanzo mwanzo. Umeona bwana? Ni kweli. Maisha ni hivyo alivyo. Unaelewa? Na siri ya maisha ni leo atakuwa fresh, kesho sio poa. Lakini watu wanajenga, watu wanaishi, watu wanakula, watu wananunua magari, watu wana have fun. Hivyo vyote vingekuwa vifanyiki, kweli maisha yangekuwa sio. Lakini still nchi inapendeza sasa hivi kama unavyoona, mambo mazuri yamefanyika, barabara ndio usiseme. Ni taaluma yake nadhani. Ni taaluma yake lazima ionyeshe. Na ningeshangaa sana kama hii nchi isingekuwa imejengeka kiasi hichi. Sababu yeye ni engineer, unajua mheshimiwa.
Au sio bana?
Ni doctor na alikuwa katika hiyo idara ya ujenzi before. Na anaitendea haki na anaonyesha kwamba ni kitu gani. Na kuna jinsi ya kufanya vitu watu wakaona kwamba ya utamkosoa kitu gani?
Kuna barabara gani mpya amezitengeneza au zimetengenezwa una
Mimi acha ile ya Mfugale Airport, lakini hii inajengwa sasa hivi hapa Ubungo hapa.
Daraja. No.
This is what we want.
Interchange.
Yani sasa hivi hatupati shida yani. Japokuwa bado barabara zingine hazijaisha ndo zinajengwa, lakini at least polisi wanafanya kazi vizuri. Umeelewa? Polisi wanafanya kazi nzuri, polisi wanafanya kazi kwa wanajituma, wajuhudi kabisa, na kila mtu anahakikisha kwamba sekta yangu naifanya vizuri. Sasa hivi hatukai sana kwenye foleni. Polisi wanajitolea. Alafu licha tu ya polisi, mpaka wananchi wanajitolea sasa hivi. Wewe huoni kama kuna watu wana hali kabisa hali ya mimi na amani ipo mzee.
Ya upambanaji, yeah.
Amani hata wananchi wanajitolea, wanapitisha magari, yani wanawasaidia polisi kwa sababu wanaona polisi wanafanya kazi nzuri. Licha wakichoka watu wanasaidia. Lakini kiukweli mambo kila kitu naona kinaenda sawa sasa hivi.
Okay. Kwenye swala ukiachia barabara, kuna vitu gani vingine ambavyo vifanya una
Mimi naweza nikasema labda kwenye swala zima la kutuletea hizi ndege ambazo zimekuwa Watanzania wako proud nazo sana. Imekuwa easy sana kwa sababu yeah, kuna vitu viko down na yeye ameweza kuvionyesha kwamba vinaweza vikasimama.
Amefufua vitu vingi sana. Viwanda nini. Singo. Una maono kweli rafiki yangu.
Sasa mimi si nimepanda sana ndege yetu bosi.
Mwanza da Kilimanjaro.
Hata sisi tunasema kitu. Alafu nikwambie kitu licha tu ya hivyo. Ameleta mwamko katika timu ya taifa. Unajua? Timu ya taifa kidogo at least kuna kamati zimeundwa na nini.
Michezo imekuwa ina mwamko.
Kila kitu, na michezo huo ndio inapatanisha watu, unanielewa?
Michezo inakutanisha watu, michezo inaleta furaha, michezo inalinda afya zetu. Kwa hivyo ni kitu ambacho walichokuwa anaona kabisa ni hata viongozi wa zamani kina Mandela waliweza kutumia kupata uhuru wao kwa kutumia michezo. Unaelewa? Na sisi vile vile tunafarijika na viongozi, kiongozi ambaye anajihusisha na michezo kama marais waliopita vile vile. Kiongozi wote anajishughulisha na michezo ndio mwenye kupenda watu na kupenda amani na kupenda maelewano.
Kabisa.
Kutokana lazima watu wakutane. Umeelewa? Anatia nguvu katika hilo kwa sababu michezo inatangaza nchi sana. Na michezo inafanyika kila baada ya muda, kila siku katika miaka. Umeelewa?
Okay.
Umeona kama hivyo tuna raha kidogo at least.
Okay.
Japokuwa maisha yana kupanda na kushuka, kama nilivyosema. Maisha ni always, maisha ni yale yale. Stress ndo tunaishi nazo. Stress ni part of life. Unapokuwa na stress ndio inakufanya wewe sasa utafute njia ya kuendelea kimaisha. Lakini kama huna stress, bila shaka wewe chizi. Kila mtu ana stress. Chizi hana stress. Umeelewa? Stress lazima uwe na stress ndio ujue utaishi vipi. Yaani ndio uendelee kuishi. Kama hauna stress, wewe chizi.
Kasema nani? Ali Mayai Muyencho Akiba.
Yeah, kia Mungu hakuna mtu ambaye hana stress. Stress ni part ya life ambayo tunaishi.
Okay.
Sidhani kama kuna chizi anawaza. Sina experience hiyo, lakini I'm sure.
Hilo ndo nilikuwa nataka kulisema, una experience nao zote.
No, sina experience hiyo. Lakini kuwaza ni part of stress pia vile vile.
The experience.
Lazima ufikirie. Unapowaza unataka kuepuka stress ili ufanyikishe. Unapozitreat stress vizuri ndio unapunguza, lakini lazima ziwepo stress.
Okay.
Lazima.
Sawa. Hujamalizia Mofaya kutuambia.
Yeah, Mofaya siwezi kusema sana kwa sababu kama nilivyosema, kisheria sitaki kuingilia huko, ila tuko karibuni ku launch Mofaya, lakini mabadiliko ni mapya. Mapya, wataelewa ni kitu gani kilichotufanya kimetu hold.
Ni kweli kwamba imebadilishwa jina?
Wewe nani kakwambia imebadilishwa jina?
Mimi sinazisikia habari nyingi, mimi mwandishi wa habari bana.
Oh yeah. Yeah, okay. Siwezi kusema sasa hivi, lakini wataelewa kwa sababu gani tumekuwa kimya kidogo, lakini nashukuru Mungu watu wanaulizia Mofaya kwa sababu ni kinywaji bora ambacho kinamwezesha Mtanzania kuwa na nguvu ya kufanya kazi kama mheshimiwa alivyoagiza. This time I'm sure itakuwa ni hatari, kazi itafanyika kweli kweli kwa sababu Mofaya itakuwepo.
Au sio bana?
Ila itakuwa, of course Mofaya itakuwepo. Okay. I was going to say something else lakini tuachane nayo.
Sema mwanangu, sema bwana.
No, siwezi kusema, no.
Bana umekuja kwenye exclusive bana, sema bana. Oh, mambo gani bana? Siwachie tu ma exclusive hayo.
Hapana. Hiyo viko chini ya pazia. Mimi nataka siku nyingine nikilaunch Mofaya ufurahi zaidi kwamba mimi sijajua kama ulikuwa na hichi kitu bana. Kwa ni lazima bana.
Basi sawa, hamna noma.
Umeelewa?
Abdwe.
Naam.
Bana, Kings Music mmepata kitu kipya. Tommy Flavour.
Choma.
Ni msanii mzuri.
Yeah.
Ndio maana umeweza kumuona amejoin Kings.
Ulikuwa unaziona progress nini au ulikuwa mbali kidogo wakati ana join?
Nipo na nimempokea kwa mikono miwili pale. Anakuja paka tupo naye, tunaendelea kujoin naye, maisha yanaenda.
Wakati wa dirisha la usajili mlikuwa mna discuss pamoja kwamba huyu jamaa huyu bana, discussion ilikuwepo, ulikuwa unahusika?
Yaani tumemteta.
Before
Yaani kumteta.
Sio kumteta. Yaani kusema bana, unajua lazima mna unajua usajili mkubwa ule.
Kushirikiana vipi tumchukue tumwache? Oh. Tommy amekuwa part of our family before hata hajaingia Kings nini na nini, unaelewa?
ajaingia Kings.
Amekuwa si tu sisi tu, lakini wasanii wengine ameweza kuwatengenezea ngoma watu wengi. Amekuwa akijihusisha na muziki kwa sababu yeye ni mwanamuziki. Ila kupata tu nafasi Tanzania wao tukiwa kumuelewa. Ila kiukweli ni msanii na ni mwanamuziki mzuri sana, kwa sababu ukiwa na hivyo vitu vyote katika fani yetu ya muziki, you're blessed.
Yeah.
Anaweza kutunga, anaweza kuandika, anaweza kutengeneza beats na nini, anaweza kukupa idea tofauti tofauti, ana sauti, melodies na nini.
Ana muonekano pia na nini. Yani unaelewa?
Yuko vizuri, yeah.
Yani yuko amekamilika. So ni vitu ambavyo wa Tanzania, I mean watu wanataka kwa mwanamuziki, na ni msanii ambaye anaelewa nini maana ya muziki. That's why pia amekubali na yuko proud kuingia Kings Music.
Safi sana.
Yeah.
Anakuwa usajili wangapi huyo? Anakuwa wangapi kwenye Kings Music?
Ni wa, oh yeah.
Anakuwa 6.
Anakuwa wa 6. Kuna vigezo gani ambavyo unaviangalia kumleta mtu Kings Music?
Ukiwa na vigezo kama vya Tommy hivyo, yani wewe moja kwa moja unapita, lakini hatujasema kama tunahitaji watu sasa hivi. Sijazie watu.
Watajaa kesho asubuhi getini pale.
Yeah.
Una limitation au ni ikitokea tu mtu yote umemwona mkali unamuadd?
Mimi naona kama automatically tu ikitokea na nini kubali msanii, kwa sababu kuna watu tunawajua. Kuna vipaji vingi Tanzania. Kwa hivyo ni inatokea tu.
Okay.
Tukia mtu anakutia kazi yake, muda mwingine unaamua kumsaidia mtu.
Okay.
Mimi naona kama inatokea tu.
Okay. Abdu, wakati mwingine unapoandikwa kwenye mitandao unakutana na habari yako ambayo hujaisema, ulikuwa hujaitarajia. Wewe unafanya nini?
Kwa sababu
Mbona kama una mengi?
Mengi yapo.
kama habari gani labda?
Mimi na kaunta buku hapa.
Kama habari gani?
Kwa mfano habari ambayo ilitoka kama miezi miwili kama sijakosea. Nadhani hata Sudi Brown alikupigia simu kama sijakosea ya kwamba ndoa yako imevunjika.
Mbona hivyo bwana wewe?
Tulia mzee baba.
Mbona hivyo bwana wewe bwana wewe bwana? Usifanye hivyo mzee bwana.
No, unajua sikiza kwambia Ali.
Haya mambo ya familia.
Hamna cha familia. Nyinyi ni public figure. Sio mbaya kuuliza, si unajibu.
Okay, sawa.
Sio tushasema.
Mimi siko tayari kulijibu hilo wala siko tayari kuendelea kulizungumzia.
Samahani nimekuingilia.
Ulikuwa unasemaje Ali?
Wewe unataka kujua nini? Sasa mimi kimwacha mke wangu au mke naye fresh tu.
Millard, tuendelee na muziki wetu.
Mziki unaendelea. Mziki unaendelea.
Oya mzee, mbona kama umeruka hivi?
Mbona kama
Sasa sijaelewa ni kwamba umekurupuka.
Napiga bonge la msamba mzee.
mbona mwanangu kama umebali.
Si tuache tu bana mambo.
Kwa sababu tushazungumza sana, kwa hiyo tunapokuwa
Tuachane mambo ya familia
Sawa, Si hatuja, mimi hujawahi kuzungumza na mimi.
kila siku tunaendelea kuvizungumzia.
Alafu mimi wewe kukuona wewe sasa hivi wewe ni star bro. Sawa, mimi naheshimu ni privacy yako, nimeshaelewa ni familia yako, I really really understand. Lakini habari nyingine wanasema, wataalamu wa mambo wanasema habari uongo ukiwa unaenezwa sana na upande wa pili usiposikika pia watu wanakuja kuamini uongo. Ndio maana nikasema una haki, unaweza usiongee, ni sawa.
Mimi acha nikuulize swali.
Uniulizi mimi, sijibu.
Unaona? Eti uniulize. Wewe vipi rafiki yangu?
I said. Sawa. Kuna Unforgettable Tour inakuja sasa hivi ya Alikiba.
Tour ya Unforgettable inakuja, lakini vitu ambavyo tumeandaa ni kweli it's unforgettable. Kama kumtreat mtu, afya yake, kujali afya ya mtu, ni sio kitu kidogo. Unaweza kukutana na mtu njiani labda anashindwa kutembea, au ukamchukua ukampeleka hospitali. Hayo malipo yake sio kidogo kwa Mungu na imani, kwa sababu wema haulipwi, wema hauna mshahara, wema ni bure always. Unaelewa? Wema huwaga ni bure. Unapokuwa unapokea mshahara kwa kile ulichokitenda, tena sio wema, ilikuwa ni kazi. Umeelewa? Kwa hivyo unapokuwa unamtendea mtu wema, ndio maana unaambiwa ukitenda wema nenda zako, usihitaji malipo. Kama ukihitaji malipo it means kwamba ni kazi. Umeelewa?
Yeah.
Kwa hivyo mimi kwa fadhila ambayo nimeona niwafanyie, walivyonichukua watu wakanipokea katika mziki wangu, nimeamua kuwafanyia hiyo. Nimefikiria na timu yangu tukasema tuende tufanye hivyo na tuwasaidie watu, tuwatibie mwenye magonjwa yoyote, communicable disease, tuweze kuwatibu. Kuna wengine wanaumwa hawajui pa kuanzia, wapi anaweza kupata msaada. Kuna wengine wanajua lakini hawajui kama wanaumwa. Kuna wengine pia wanaogopa. Kuna wengine watapata huduma na elimu ya afya. Ni kitu kizuri sana kwa mimi jinsi ninavyoona. Na vile vile tutaweza kwenda kuongea na wanafunzi wa elimu za juu.
Kwa sababu tunaona kwamba kutoka wakimaliza tu kutoka shuleni wataingia katika maisha ya uraiani, unanielewa, kuanza kupambana na maisha sasa mengine tofauti na maisha ya shule. Kuna watu ambao wako college, kuna watu ambao wale wa sekondari na nini, unajua.
Itakuwa mikoa mingapi?
Tutaongeza mikoa, tunaanza na mikoa 6, tutaongeza mikoa kutokana na responding ya watu.
Okay.
Na vile vile mashirika yako mengi. Nashukuru ASAS wamejiunga na sisi katika kutibia watu katika mambo ya campaign na nini ya kufanya camping ya kutibu watu na nini.
Yeah.
Kwa tunashukuru ASAS ni wanafamilia. Hata fine pia tutahitaji wawepo
By FA. Uh-huh.
wawepo kwa sababu naamini kwamba wanafanya kazi kwa ajili ya watu. Umeelewa? Kwa hivyo makampuni mengine ambayo kama hayajaingia katika hii Unforgettable Tour ya Alikiba, mlango uko wazi, nashauriwa kufanya kwa sababu wao ni wanajamii. Kuna mabenki, kuna mataasisi kibao ambayo kwa tunashukuru pia Wizara ya Afya imeweza kuungana na sisi. Ummy Mwalimu ameweza kutoa madokta wengi tu, na vile vile tutakutana na madokta ambao wapo katika hospitali husika ya mkoa, waweze kusaidiana na sisi kupima watu na kuwatibia, kupewa dawa bure kabisa bila malipo. Na nilikwambia kuna wanafunzi ambao tunaenda ku encourage na kuzungumzia kuhusu mambo gani yanayowasibu, na vitu ambavyo wanahisi kwamba ni it's hard, kumbe ni easy.
Okay.
Unanielewa? Basi tu yeah, kuongea na wanafunzi.
Kwa mtapita mashuleni pia. Okay. Na ni tour ambayo itahusisha wasanii wa Kings Music peke yake?
Kings Music of course watakuwepo na wasanii wengine ambao watakupenda kuparticipate, na vile vile tutauliza mikoa ambayo watahitaji wasanii gani, tutachukua wasanii ambao watapenda kuwepo. Kuna wasanii ambao nilofanya nao nyimbo, na kila mkoa vile vile tutakuwa tuna release nyimbo ya msanii mpya ambaye msanii mpya ambaye tutakuwa tumefanya collaboration na yeye.
Okay. Okay.
Yeah.
Hiyo safi sana. Wa hapa Bongo, sio?
Bongo.
Bongo moja.
Yeah.
E bana, Abdu, kuna application gani ambayo huwezi kukaa bila kuitumia kwenye simu yako?
Na application ya game ya Candy Crush.
Candy Crush. Kwa hiyo
Yaani kitu ambacho kiukweli, yani hapa nikikaa tu ningekuwa labda sidili na nyinyi, ningekuwa niko zangu Candy Crush.
wewe unapiga Candy Crush.
Uko level ngapi?
Wewe unahitaji telefoni ngapi? Instagram, WhatsApp, wewe una shughuli nazo?
Ana shughuli nazo sio sana, kwa sababu kama Insta yangu sasa hivi mimi sina, iko na kuna mtu anaitumia.
Yeah.
WhatsApp napitia mara chache sana, kwa sababu ambaye alikuwa anataka kunitafuta muhimu lazima atanipigia simu.
Instagram naye anatumia.
Kuna mtu yupo na Iran.
Mi application ya Millard Ayo sitaki ifutwe. Mimi nakwambia.
Bila kusahau hiyo pia ipo. Nayo miradi yayo kwa habari nyingi nyingi.
Wewe si utumii WhatsApp wewe?
Sasa hiyo Millard Ayo ni WhatsApp.
Umeweza kumudu kutotumia WhatsApp? Unawezaje? Ali nimekuwa unapenda sana kucheza PlayStation. Ni kweli?
Kidogo.
Kidogo. Game gani?
Mpira FIFA
Mpira. FIFA ngapi sasa hivi unacheza?
2020
4. PS4.
PS4, yeah.
Okay. Na mara nyingi unacheza na watu wako wa Kings nini, vijana wako?
Vijana wengine wanakuja. Nishacheza na yule bingwa East Africa.
Ah.
Nimemsahau jina lake lakini ashakuja nyumbani kwa PlayStation akashinda.
Wa PlayStation. Akashinda yeye.
No, alishinda East Africa. Tanzania.
Sikiliza ngombe ukweli. Yaani mueleze Muyenjwa.
Singo wewe nini wewe? Ndio nimecheza na bingwa.
Alikuletea nini alivyokuja?
Kombe.
Kwa nini aliondoka nalo?
Nimwambia mimi sitaki kombe.
Ulishindwa. Ulipigwa ngapi?
Mzee alinifunga najua vizuri sana. Lakini alinifunga mara mbili tuka draw tatu. So it means kwamba unajua yani hapo ushapata jinsi gani. Lakini kunifunga kwa 2-1 2-1 2.
2-1 2-1. Ah.
Mimi namfunga wewe.
Mbona Abdu anacheka sana?
Lakini mwenyewe mechi mbili.
Hata ananifurahisha hivyo 2-1 2-1 2-1.
Alafu zingine tuka draw.
Mka draw.
Mechi tatu zilizofuata.
Okay. Wewe ni miongoni mwa watu ambao actually watu ambao wanafanya nao karibu, I mean kazi kwa ukaribu. Wewe umesifia sana unakaa na vijana wako sana sana. Unacheza nao. Yaani ukiachilia mbali muziki.
Yeah, they're my friends.
Hiyo inawasaidia kutengeneza muziki vizuri, kuwa na vitu vingine pia.
Yes, I think yes. Inawasaidia wanakuwa huru, wanakuwa free kufanya Kufanya kile kitu na unajua muda mwingine obviously mimi na experience ya kufanya mziki na nimeanza mziki before kuliko wao, watakachofanya kitu kizuri, umeelewa? Mimi natamani kusikia kitu gani ambacho wamefanya, and then tunasaishiana.
Yeah.
Licha tu ya kusema kwamba mimi ni kiongozi ama mkubwa kwao, lakini wao wenyewe pia wananisahihisha. Umeelewa?
Okay.
Talent zinatofautiana. Naweza nikawa of course labda nini, lakini wao labda wana uwezo mkubwa. Unanielewa? Kiukweli mziki una raha yake mnapokuwa wengi, wote wana mziki. Umeelewa? Kienda mkafanye kitu ambacho artistic kweli kweli, yani. Mtu anaweza kugonga aka snap the finger, alafu unajua ile, unaelewa? Vitu vingi vinaweza vikafanyika alafu mziki ukatokea. Umeelewa?
Okay.
Ni hivyo.
Kwa siku kwa mfano ukiachilia mbali kufanya muziki na nini, kwa siku wanapokuwa na wewe nyumbani kwako ni saa kama ngapi mnaweza mkazitumia mna enjoy, mnafanya nini au hata kutoka?
Wakiwa wametoka kwao, makwao. Ni labda muda kama jioni hivi. Muda jioni.
Au kai nao pamoja.
Kuna nyumba iko wanaishi.
Bana, imekuwa fresh sana kuwa na nyinyi bana kwenye countdown ya On Air wayenjwa wazee wa Buwi. Coastal iliishia wapi kuchezea wewe kuchezea Coastal?
Ilisainiwa kwa mwaka mmoja.
Kwa mkataba umeisha?
Nadhani ipoishia baada ya mwaka kuisha.
Okay. Mpango wa kuongeza?
No, nipo kama mwanafamilia wa Coast. Coast na support katika kila kitu na ni timu nzuri. Ukiangalia mwalimu wao hata yuko katika kamati ya timu ya taifa. Ni kocha namba 2, sijui namba 1 wa timu ya taifa. Ni kocha mzuri sana. Mimi nachoomba ni kwamba mpira ni ule ule. Kujiamini ndio kinachotakiwa katika mpira. Sio tu kujiamini katika mpira peke yake, kujiamini katika kila sehemu. If you want to do something, you have to, yani believe wewe mwenyewe kwamba you can. So hicho ndio kitu ambacho nahisi kwamba Coast inawasaidia mpaka sasa hivi. Coast wanajiamini sana. Yaani wamekuwa, yani mwalimu anawafanya wajiamini kweli kweli, amewajengea confidence ya kufa mtu.
Okay. Okay.
Yeah.
Swali la mwisho kabisa nadhani hili. R.Kelly amekuwa akipitia matatizo sasa hivi. Tunafahamu juu ya kesi zake na nini. Na wewe ushawahi kufanya naye kazi, ulienda Marekani mkawa studio pamoja. Unawaza nini ukiona headlines zake kama hivi?
Nawaza jinsi gani alitreat vizuri, he's a good guy. Lakini siwezi kusema katika upande wa makosa ambayo amefanya, lakini I'm not sure.
Yeah.
Na kikweli najisikia vibaya. Lakini sitaki kusema sana. Lakini ni mtu mzuri. Kwa mtu mzuri sana na ametuonesha kitu gani, na vile vile namshukuru kwa kunikubali. Nikubali sana. So yeah.
Okay.
What else?
What else?
Labda jinsi gani ninavyovaa kofia nowadays, navaa kofia hizi na nini, afu wewe unavaa kofia za kina nani? Kina Golden Sugar.
Siku hizi naona mpaka kwenye video mzima huo unapiga nazo.
Eh?
Bana wewe umeadvance sana.
Umeona katika video ya mishumaa?
Sio mishumaa boss.
Anasema mishumaa huyu.
Mshumaa.
Kila wakati anasema mishumaa hapo.
Si ndio hiyo mishumaa, si niko na mishumaa hapa.
Yeah.
Na masheriko huko.
Ni nataka tu watu waone kama naweza kuvaa na napenda. Na vile vile ni naona ni fashion moja nzuri tu. Kwa sababu ni vazi haswa la Kiislamu, eh?
Macheni cheni wewe una shughuli nayo. Macheni cheni wewe ma silver.
Sipendelei kiukweli, sipendelei labda mambo ni Abdukiba hayo. Na hizi nani zake ni hizi.
Mimi nimevaa kacha tu kawaida bana.
Na hizi nini hizi?
Kama mbele hivi.
Hizo pilet.
Vijana wa siku hizi bwana, sijui na nini, unajua sio hivyo.
Hivi Ali kweli lakini hujawahi kupiga kama vitu hayo?
Zamani, zamani.
Ah, no problem.
Hereni zamani Cinderella ulivaa nadhani.
Lakini wewe hajaacha, sio haijakuwa bado.
Video za zamani nadhani nishakuona.
Sasa nimekumbuka.
Ulikuwa unavaa nyeusi tena.
Nilivyokumbuka nikaacha.
Na kijomba zile zilikuwa sema fresh.
Tayari. Jika sana. So yeah, ndio hivyo.
Bana, mwaka huo unatimiza miaka 17 ya muziki wako. Clouds inatimiza miaka 20. Najua huwezi kukosa cha kufanya, cha kusema.
Kiukweli na tuna mimi na furaha sana na I'm proud kusema hivi kutokana na najiona ni mwanafamilia wa Clouds. Ni kazi kubwa na Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu sehemu nzuri, amlaze salama mheshimiwa mpenzi wetu, baba yetu, rafiki yetu, Ruge Mutahaba.
Ametangulia mbele ya haki, lakini ameupigania muziki wetu, ameipigania Clouds kuwa pale,
Mm.
japokuwa amewachia watu kidogo. Unajua unapokuwa umewachia watu wakastuka hivi kwamba hii
Mm.
baba ndo kishaondoka, itabidi tujikaze sasa. Unakuwa unajikaza zaidi kwa watu nao wanasongesha gurudumu linaenda kama lilivyo sasa hivi, pengine inaweza ikaongezeka nguvu kutokana na tayari wanahisi kwamba hatuna jinsi ya tuongezeke nguvu.
Mm.
Kwa hivyo
Mm.
Clouds wamekuwa wana mchango mkubwa sana katika mziki wa Bongo Flava, katika upande wa habari, burudani na vitu vingine.
Mm.
That's why imekuwa people's choice, si ndio?
Yeah. Mm.
Kwa hivyo mimi nawatakia mafanikio mema. Nasema tena I'm proud kwamba nimekuwa part of Clouds vile vile kama family, kwa sababu muziki wangu mara ya kwanza ulipitishwa na DJ Nelly wa Cinderella kipindi kile mjengoni kule town, nyimbo ikahit.
Mm. Mm.
Wametutreat vizuri sana kiukweli, wametutreat vizuri sana mpaka sasa hivi.
Okay.
Nawaambia asante, na Mwenyezi Mungu awaongoze, awatie nguvu na muendelee kutoa vipaji vingine.
Mm. Maamuzi ya
Lakini vile vile wakongwe pia wanatakiwa wapewe heshima yao.
wakongwe.
Wakongwe, kuna wakongwe nasikia kuna wakina TD kuna kina Chuchila, though TD ananichekesha sana.
Mm. Mm. Mm.
Kuna wasanii wengi tu.
Kwamba subiri alichokuchekesha kwamba nipige dongo.
Piga kokoto, piga kokoto. Alafu nipige na plastic surgery.
Kama ya nani?
TD comedian sana. Lakini hiyo ni side yake ya pili. Kwa hivyo yeah, kwa ningependa tu kuwashukuru Clouds na wanawapa hongera.
Yeah. Okay, Tigo Fiesta, maamuzi ya Dar kwenda kufanyika uwanja wa Uhuru. Uhuru wa burudani Disemba 8.
Kwa mkia 9 itakuwa 9
Umechukuliaje?
Amazing, yani ya
Yeah.
Disemba.
kwanza hiyo location kama imepangwa kabisa, yani ilipangwa iwe hivyo, ilizaliwa hiyo siku ifanyike hivyo. Kwa sababu nakwambia ukweli Millard, ile location ya Uhuru ina view nzuri sana ukikaa majukwaani watu kwa kule, alafu unajua ile uzuri wake ni kwamba upande mmoja wa goli hauna majukwaa.
Mm. Mm.
So watu hawawezi kukaa nyuma huko. Hakuna majukwaa. So umekaa hivi, umeelewa?
Mm.
Ukikaa hivi ndio unapata view kabisa ya stage na nini, hata ukikaa ubazini nini huku unaona fresh yani. Mimi nishafanya show pale mara ya kwanza. Umeelewa?
Mm.
Kwa hiyo napajua na naona ni sehemu ambayo itakuwa na ulinzi mzuri kwa sababu around jeshini, umeelewa, kutokuwa na uhalifu wa nini, kama unavyoona watu wanavyokwenda kufanya kuangalia mpira kunakuwa na usalama tu. Una jinsi gani ya kucontrol uhalifu usitokee. Kwa watu wawe na amani. Na vile vile kitu ambacho nimependa zaidi ni kwamba
Mm.
watu wasilalamike, na wale ambao hawajawahi kuja Fiesta kwa kuhofia kwamba hawana kiingilio, this time ni kwa ajili yao. Umeelewa?
Mm.
Kwa kila mtu. Sasa hivi ni kwa ajili ya kila mtu. Wanaweza wakaja wakafanya, mwenye kutaka VIP anaweza akakaa VIP.
Mm.
Mwenye kutaka aingie tu akaangalie show anaweza akaingia. Kuna ipo bei rahisi sana. Naona kwamba wana deserve kabisa kuangalia show na kupata burudani ya wasanii watakao kuwepo katika Fiesta. Yeah.
Bwana poa mzee baba wa cheke cheke tua na mengine mengi kama hayo.
Baba ameshumaa, so sasa hivi wameshumaa.
Imekuwa poa sana mzee baba Sheri na Koko au Koko na Sheri.
Mshumaa na Sherikoko.
Haya bwana, nashukuru sana.
Koko na Sheri, Sheri na Koko. Mishumaa umetisha sana bwana.
Amani mzee baba. Unani inspire sana.
Umetisha sana, mmekuwa mkini inspire.
Mimi nina application yako ya Millard Ayo.
Nimefurahi sana kukutana na nyinyi mimi. Nilikuwa sitarajii kabisa kama leo ningewaona. Noma sana.
Haya bwana.